Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, hivi kitu gani kinakujia kichwani ukisikia neno Wasafi FC? Wasafi FC. Sijui itaitwa Wasafi FC, sijui itaitwa Wasafi ACC. ACC inamaanisha ni Wasafi Sports Club, FC wanamaanisha Wasafi Football Club. Ebane, jiandae, just stay tuned kwa Wasafi FC, kama sio Wasafi ACC, yani Wasafi Sports Club. Sijui namba 9 atakuwa Diamond Platnumz, namba 7 Winga Teles atakuwa ni Babu Tale. Alafu kuna mshambuliaji, kiungo mshambuliaji atakuwa ni Ricardo Momo. Alafu kuna winga ya kushoto, kwa noti ya kushoto kumradhi, winga ya kulia huku atakuwa ni Lava Lava. Lava Lava anakimbia huyo. Then kuna namba ngapi? Tatu. Namba 3 kubeki atakuwa ni bwana mdogo huyu anaitwa Mbosso Kanmboso Mshedede. Then beki wa kulia huku, I mean namba 2, sijui atakuwa nani. Ni kitu ambacho kikweli kinachekesha kidogo, lakini sio hivyo ambavyo nimekujuza hapo mwanzo. Wasafi wanataka kuja na timu yao ya Wasafi na huenda itashiriki mpaka ligi kuu. Wanataka kuja na academy ya kufundisha mpira, then na timu yao kwa ujumla ya Wasafi FC. Ili wazo au ili jambo alishawahi kulisema Diamond Platnumz siku ile alipokuwa anawatambulisha rasmi akina Maulidi Kitenge, kina Edo Kumwembe na watangazaji wengine wa Sports Arena. Siku ile alisema kwamba wana mpango wa kuja na timu yao ya Wasafi, yani Wasafi FC, huenda itakuja muda wowote ule kuanzia sasa. So alisema jambo hilo, na siku ya jana, not jana kumradhi, siku ya leo, manager au kiongozi wa pale WCB Wasafi, namzungumzia Mkubwa Fella, bwana mipango huyu mheshimiwa diwani, amedai kwamba timu hiyo ni kweli ipo na wazo hilo la kuanzisha academy ya mpira ni kweli lipo. So muda wowote ule kuanzia sasa tutegemee kuona kikosi cha Wasafi. Bane, mwanzoni pale nilikuwa kidogo natia chumvi kwamba Diamond sijui atakuwa namba 9, atakuwa mshambuliaji Wengateleza, then nikakwambia huku pembeni atakuwepo Lava Lava, then Mbosso beki namba 3, sijui Rayvanny, Vivan Boy tumweke namba ngapi? Hem, nishaurini tumweke namba ngapi Rayvanny? Rayvanny sijui akae hata pale katikati sijui namba 8 hivi atafaa. Then namba 10 awe ni kiungo mshambuliaji mwenyewe Ricardo Momo. Anaujua sana mpira huyo jamaa, ila sio hivyo ambavyo nilikuwa nakujuza. Hiyo kidogo ni chumvi, lakini nahisi kwamba wataleta wachezaji ambao sio kutoka pale Wasafi. Sio entertainment hiyo, ni serious kabisa kwamba wanataka timu yao ije mpaka ishiriki ligi kuu ya Tanzania bara, then ikifanikiwa ishiriki mpaka huko ligi ya mabingwa barani Afrika. So kwa ujumla ni kuleta mapinduzi ya mpira hapa nchini Tanzania na kuzipiku timu za Simba na Yanga, na hapa East Africa kwa ujumla kuzipiku timu za Gor Mahia, FC Leopards na nyingine kutoka huko nchini Uganda, Rwanda, APR sio, na timu nyingine kadha wa kadha kutoka hapa East Africa, bila kusahau Kongo, kule timu kama TP Mazembe na timu nyingine kadha wa kadha kama AS Vita, nazijua nyingi sana. Mimi pia nilikuwa nacheza mpira zamani, msione nimekaa kidakudaku hivi mkaisi Middle Simba atakuwa mtoto wa mama huyo, ajui atagozi. Jamani, nilikuwaga wengateleza, nilikuwa nikipata mpira basi huwa sicheki na nyao. Ndio maana hata kwenye mambo ya utaalamu wa mambo waga sicheki na kima. Nikipata maudaku udaku, maombeombea, basi lazima niafikishe on time kabisa. So tegemea kuona kikosi cha Wasafi au timu ya Wasafi muda wote ule kuanzia sasa. Usije ukaanza kusema Middle Simba bana kutujuza ili swala, mimi huwa nawajuza kabla ya muda, na nilikujuza kipindi kile ambapo Diamond Platnumz aliongea, lakini Mkubwa Fella amelitilia mkazo na kusema kwamba swala hili liko chini ya usimamizi wa fundi mitambo, namzungumzia Sallam SK. Muda wote ule kuanzia sasa tutegemee kuona kikosi kikiingia dimbani kikianza kushiriki ligi daraja la 3, then kikifanikiwa kitashiriki ligi daraja la 4, then kikifanikiwa pia kitapanda mpaka ligi kuu, sio? Mwenyezi Mungu akibariki kitapanda mpaka ligi kuu. Ni jambo la heri kwa kweli. Sijawahi kutaraji au kufikiria jambo kama hili. So Wasafi FC au Wasafi ACC, I mean Wasafi Sports Club, tegemea kuiona mtaani kwako muda wote ule kuanzia sasa. Tegemea kuona Wasafi FC ikizisumbua timu kama Simba na Yanga, Gor Mahia, FC Leopards na timu nyingine kadha wa kadha. Sitaki kuongea sana, wewe unaonaje baada ya kusikia hili wazo la Wasafi kuja na timu yao? Sio timu tu pia, Mkubwa Fella amedai kwamba wanataka pia kuja na academy ya kufundishia mpira. Unajua hapa East Africa kidogo mpira wetu hauendelei kwa sababu hatuna academies ambazo kidogo zina walimu ambao wamebobea kwenye haya maswala. Kidogo tuna uchache au pungufu au uhaba wa hizi academies.
Mimi ningekuwa kama Samatta au Wanyama sasa hivi, kama ningefanikiwa kuchezaga mpira enzi hizo, nisingekuwa mbea mbea hivi mtaalamu wa mambo. Lakini kidogo kipaji changu cha kucheza mpira bana kilipotelea huko kwa sababu ya kukosa hizi academies za kufundishia mpira. Lakini kama hizi academies zikiwepo nyingi, kidogo itasaidia. So Wasafi wanataka kuja na hiyo academy ya kufundishia mpira pia, wawafundishe pale watoto wetu waujue au wajue gozi ni nini, na wewe uko nje upige mwingi, tusiwe kila siku watu wa kufungwa tu. Uona lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, in comment section. Kumbuka tu behind the mic, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinubunuma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni pamoja na Michezo. Maneno mazuri ambayo Watanzania wameweza kuyapata, lakini pia hii timu ambayo iko hapa mbele yenu, wageni waalikwa wote. Kikubwa, wengine mnawafahamu sauti zao, lakini pia kuna wengine baadhi yawezekana hawafahamu sauti zao.
I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download.
Maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
We are everywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.